Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu aliyetupa tena siku nyingine, na leo ni siku ya pili. Kwa waliokuwepo Ijumaa tulianza somo, kwa hiyo leo tunaendelea. Amen. Amen. Na somo tulilokuwa tumeanza lina kichwa kinachosema nafasi ya maombi ya mzigo katika kukuvusha katika pito au vita au jaribu unalopitia, au kukuinua viwango vingine vya kumjua Mungu na kumtumikia. Nafasi ya maombi ya mzigo, sio maombi tu, maombi ya mzigo katika kukuvusha katika pito au vita au jaribu unalopitia na kukuinua viwango vingine vya kumjua Mungu na kumtumikia. Na somo hili limebebwa na neno kutoka Esta mlango ule wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 17. Kitabu cha Esta mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 17. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya magunia na majivu. Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esta akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa mfalme, aliyemwagiza mhudumu amhudumu Esta, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa nje uliopo mbele ya mlango wa mfalme, naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme, ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esta na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki akatuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamwonyesha fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaondoka nyumbani mwa usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa nyumba ya baba yako. Walakini nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati huu? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama Esta alivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna namna yanatofautiana kidogo na maombi ambayo ni ya kawaida. Kuna saa unaingia mbele za Bwana unamshukuru Mungu, Mungu umenilinda, nimeamka salama, watoto wangu wazima, kazi yangu inaenda vizuri. Lakini tunapofika kwenye maombi ya mzigo, ni maombi ambayo yana utofauti, ni maombi ambayo hata namna yake tu ya kufanywa inafanywa kwa namna ya tofauti. Haleluya. Ya, sasa kwa sababu ya muda sitamani tuende sana ndani kule kwenye background ya juzi. Lakini kuna kitu tuliongea kuhusiana na Ufunuo 5. Tukasema kwamba maombi ni kitasa. Tukakwambia kwamba kwenye mlango, kila mlango, hamna mlango ambao umejengwa tu hapo una kitasa. Lazima kiwepo kitasa ambacho hicho kitasa kinakuruhusu kufungua au kufunga. Kwa hiyo tukasema kwamba maombi kulingana na Ufunuo mlango ule wa 5, maombi ni kama kitasa kinaruhusu vitu kupita au kutokupita. Tukatoa mfano kwamba unaweza ukaonyeshwa kitu aidha ni kizuri. Kile kitu lazima kama ni kizuri kuonyesha labda ni kwa ndoto au ni kwa maono au umetabiriwa na mtu na mtumishi, lakini Mungu anaongea hata kwa kupitia watumishi, anaongea kwa kupitia mtu wa kawaida kabisa. Unaweza ukatabiriwa, mtu anakuja anakuambia, dada, huyu mtoto wako ni mtumishi wa Mungu. Unasema eh. Ukisikia hivyo ujue yule mtu kuna kitu amekiona, Mungu amemsemesha. Kwa hiyo kitasa kiingie kazini. Anza kumwambia Mungu kwamba na iwe kama ambavyo umesema. Haleluya. Kwa tunasema ni kitasa. Kuna vitu tunaweza tukaviruhusu kwa njia ya maombi na kuna vitu tunaweza tukavizuia, lakini ni vibaya kwa njia ya maombi. Haleluya. Sasa natamani leo tuendelee haya maombi ya mzigo. Tumeona kabla Mordekai hajaenda kwa Esta, neno linatuambia kwamba alivaa magunia yeye na Wayahudi wote. Anasema kulikuwa na kilio kikubwa, kulikuwa na maombolezo, walivaa magunia wakajipaka majivu, wanalia. Sasa wanalia, wanalia, hawajui wafanye kutokana na tangazo la Hamani ya kwamba Wayahudi wote mnaenda kuuawa. Wakiwa katikati ya kulia, wakajua tuna mwakilishi wetu Ikulu, nani? Esta. Twende kwa Esta. Wanaenda wanamkuta Esta, naye shetani kampiga, ndoa haina amani. Anasema mnanifuata mimi, hamnioni kwamba nami napita kwenye shida? Sijaongea na mume wangu siku 30, sijaitwa kwa mfalme. Mnategemea mimi naweza nikalili na nyinyi, mniache na matatizo yangu. Haleluya. Halo. Kuna saa unapita mahali pagumu. Kuna saa unaona kabisa mbele kuna giza, nyuma kuna giza, kushoto ni bahari, hauna mahali pa kwenda. Na mtu unayetegemea kuvushe, ukimfuata unakuta na yeye anayapake amemzonga kiasi kwamba hawezi kukusaidia. Halo. Halo. Mimi sijui kama umewahi kukuta hiyo situation, lakini zipo. Unasema yamkini sasa hivi nikienda kwa fulani atanisaidia. Kama ni ndoa ina shida, unasema ngoja niende kwa mdhamini wangu. Ukifika kwa mdhamini ukutana anapigwa au anapigana na mke wake. Sema nenda kwa mchungaji, unakuta mchungaji alikuwa mishahara miezi 3. Anasema matatizo yenu ya ndoa mimi sijala siku tatu na wasikilizaji. Halo. Kwamba na yule mtu ambaye anatakiwa kuvusha naye amepigwa. Na kinachopigwa sio kwamba mnapigwa watu, linapigwa kusudi. Na kusudi naloongelea hapa ni kusudi la Mungu. Wayahudi Mungu anasema ni mzaliwa wangu wa kwanza. Waliasi wakapelekwa uhamishoni, wako huko Shushani ngomeni huko kwa kina Hamani, kwa kina mfalme Ahasuero. Wako kule, lakini Mungu akasema kwa muda mkijifunza mtarudi. Sasa wamefika kule, wanakutana na mjinga mmoja. Nisamehe naongea lugha, lakini hata kwenye Biblia inasema kuna mjinga. Wanakutana na mjinga mmoja ambaye anataka asujudiwe. Mordekai anasema mimi sijawahi kusujudu mtu, nimezoea kumsujudia Mungu Yehova. Kwa hiyo sitafanya hiki kitu. Kwa hiyo wanaambiwa tunawaua wote. Sio shauri la Bwana Wayahudi wauawe kule. Walipelekwa pale ili waweze kujirekebisha. Kwa hiyo kusudi la Mungu ilikuwa ni kuwarejesha wale watu kwenye mikono yake. Sasa shetani anataka wamalize, na yule mtu ambaye ni Esta anatakiwa wasaidie, kwa sababu yeye ndio first lady. Yeye ndio first lady. First lady naye ametandikwa. Kwa hiyo hamna msaada popote. No. Lakini neno linaniambia kwamba Mordekai walipofunga na wenzie wakalia, walipofika kwa Esta walikuwa na ujasiri. Yale maombi ya mzigo walioanza nao kina Mordekai, yale maombi ya kulia, kuvaa magunia, ya kujipaka majivu, yalikuwa yanawatengenezea ujasiri. Halo, sio kama unanielewa.
Halo. Kwa hiyo yale maombi yalianza kuwatengenezea njia. Mordekai asingepata ujasiri wa kumwambia Esta, unajifanya kwamba wewe hapa huwezi kutusaidia, na wewe ukinyamaza ujue kwamba Mungu atatuinulia namna nyingine ya kusaidiwa. Uwe na uhakika Esta utapigwa wewe mwenyewe na nyumba yako. Ulikuwa na ujasiri ambao walipata kwenye maombi ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Na yale maombi ya mzigo waliokuwa nayo yalimfanya Esta apate roho ya ufunuo kwamba sasa kumbe mimi ndo natakiwa niwasaidie ndugu zangu, natakiwa nifanyeje? Ufunuo ukaachiliwa ndani yake, siwezi pasipo Mungu. Rudini Wayahudi mkaniombee, rudini mkafunge, msile wala msinywe maji kwa siku 3. Alafu nina uhakika kwa namna ambavyo tutakuwa tumejidhiri, kwa namna ambavyo tutakuwa tumeomboleza mbele za Bwana, nitapata kibali cha kuingia kwa mfalme kinyume na taratibu. Esta anatuambia nini? Unapoingia kwenye maombi ya mzigo, yale maombi kuna namna yanabadilisha kanuni za kawaida, alafu yanakupa kuingia mahali ambapo hukutegemea. Unajikuta tumeshaingia. Kwa sababu gani? Umebadilisha kanuni katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Umejidhiri mbele za Bwana. Unapoomba mtu wa Mungu, kuna kitasa kinafunguka, malaika wanaambiwa, malaika ingia kazini. Biblia unasema nini? Anasema kwenye Ibrania 1:14 ya kwamba hawa malaika si roho wanaotumwa kwa ajili ya kuwahudumia wanani? Watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo tunapoacha kuomba, malaika wana relax. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi ya mzigo, kuna namna ambavyo Mikaeli, chukua upanga wako, nenda kwenye yale malango pale, shughulika na yule anayewazuia watoto wa Mungu wapite. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Biblia unasema ni Danieli aliomba siku 21. Alipoona hana majibu akaendelea. Alikuwa kwenye maombi ya mzigo, sababu neno linaniambia kwamba alikuwa hana vyakula vitamu. Kwa hiyo alijidhiri. Wakati anaomba, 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 kumbe anavyoomba kwenye ulimwengu wa roho kuna vita inaendelea. Mfalme wa Uajemi anapigana na malaika Gabrieli ili kumzuia asilete majibu kwa Daniel. Lakini neno linasema Daniel alipokuwa anaendelea kuomba, kuna malaika wa vita aliambiwa, shuka sasa Mikaeli, kapambane na mfalme wa Uajemi. Sio kama unanielewa. The more you pray, the more the assistance coming from God. Kadiri unavyoendelea kupress, kadiri unavyoendelea kujidhiri, Mungu anasema haiwezekani. Hawa wanaoendelea kukusumbua hapa, ngoja nipeleke jeshi lingine. Sijui kama unanipata mtu wa Mungu. Sikuwa nimepanga niongee vitu vya shangaa vinakuja, lakini najua kuna mtu anavuka. Kwa nini tunatakiwa tuombe maombi haya ya mzigo? Na muda unakimbia jamani. Maombi ya mzigo kuna namna ambavyo analeta breakthrough, mpenyo. Sasa mpenyo, ukiongea mpenyo, tunaelewa nikisema mpenyo. Kuna mahali kitundu kidogo tu unapenyeza, na maanisha hivyo yanaleta breakthrough. Na maombi haya ni maombi ambayo yalitumiwa hata na watumishi wa Mungu mbalimbali katika huduma zao. Kwa mfano, ukimwangalia Paulo kwenye nyaraka zake nyingi, unaposoma unaona namna ambavyo Paulo alikuwa anaomba kwa mzigo. Alafu alikuwa hajiombei yeye. Mara nyingi alikuwa anawaombea wale ambao alikuwa ametumwa kwao. Halo, halo, halo. Mtume Paulo ukiangalia kwenye kitabu cha Waefeso 1:17, Efeso 1:17, Efeso 1:17 anasema Mungu wa Bwana wetu, sorry, ngoja nianzie hapa juu 15. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu katika Bwana na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akaweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Nataka uone pale pia anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, ina maana kuna story ilikuwa imeanza huko chini kwamba Wakorintho wa Efeso ni watoto wangu wa kiroho niliwazaa. Nimekuja nimefanya huduma kwenu mkampokea Bwana Yesu, lakini kuna namna ambavyo hamtaweza kutembea na Bwana Yesu pasipo mimi kuendelea kuchuchumilia kuomba kwa mzigo ya kwamba Mungu aachilie roho ya hekima na ufunuo ndani yenu ili muweze kuendelea kumjua Yesu katika viwango vingine. No. Akaendelea kuomba, anasema siachi kuomba. Na ni ombi ambalo natamani kila mtu wa Mungu, ili ombi la Efeso 1:17-20 liwe sehemu ya maisha yetu. Ni ombi ambalo unapoomba, unapomwombea mtu, ukiomba ndani ya miezi 6, wanasema consecutive, mabadiliko yanatokea. Halo, halo. Ya tulisema kwamba maombi ni kitasa. Kama ni kitasa, kuna namna ambavyo hatuwezi kwenda viwango vingine vya kumjua Mungu, hatuwezi kwenda viwango vingine vya imani, hatuwezi kwenda viwango vingine vya nguvu pasipokuwa na maombi ambayo ni ya mzigo ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata muda soma ile Efeso 1:17-20, alafu idadavue. Mimi Lydia ninaomba Baba unijalie roho ya hekima na ufunuo katika kukujua wewe. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru. Unamwombea ni mke wako, ni mume wako, ni watoto wako, unaibadilisha ile ombi, unaweka jina lake. Maombi ya mzigo ni maombi usiyoyaacha mpaka uone matokeo. Halo, ni maombi ambayo huyaachi mpaka uone matokeo. Kama matokeo hayajatokea, unaendelea tu kupress. Haleluya. Lakini huyu huyu Paulo kwenye Efeso 3 anaomba tena, anaombea wandugu kwa anasema Efeso 3:20, Efeso 3:14-20. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Ukipata muda endelea mpaka 20 pale, lakini nisome 20. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makuu, mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo pale tunaona anasema na waombea wa Efeso roho ya hekima na ufunuo. Anapokuja kuandikia waraka mwingine, anawaambia bado nampigia Baba magoti, awajalieni nyie ndugu zangu niliowazaa kiroho, mfanywe imara utu wenu wa ndani, mjue Kristo, mjue Kristo na upendo wake kwa kimo, kwa kina, kwa urefu na kwa mapana. Lakini zaidi ya hayo anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya kazi ndani yetu. Anasema awezaye kufanya kazi, atukuzwe yeye awezaye kutujibu kuliko tunavyoomba na tunavyowaza. Lakini kanuni mojawapo ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye ukuta kuna umeme. Halo. Giza likiisha sitazima. Mtu akiingia hapa hawezi kujua kama kuna umeme. Ili umeme ufanye kazi ni lazima niwashe. Na kuna umeme wa volti tofauti, si volti ni nini kwa Kiswahili? Nguvu zinatofautiana. Na dada yangu hapo Rehema ni fundi wa umeme. Kuna soketi ambayo ukiweka jiko litafanya kazi. Lakini kuna soketi nyingine ukienda ukichomeka jiko ina collapse. Hello. Sasa unapoplug in soketi yako ili kupata umeme, kiwango cha umeme unaotolewa pale kinaendana na chombo ulichoweka pale. Kadiri ambavyo unataka umeme mkubwa, ni lazima uweke switch socket ambayo itakuwezesha kupata umeme mkubwa, na waya utakaweka Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Ninataka kuweka socket ya umeme, nataka kuwasha pasi hapo, sitaenda kuweka umeme mdogo, ni lazima niweke umeme mkubwa ili niweze kupata moto unaweza kutumika katika pasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachosema kwenye maombi ya mzigo, kadiri unavyotoa, kadiri unavyoendelea kumlilia Mungu, kuna vitu vinaachiliwa. Unasema sasa hivi nataka niende viwango vingine vya kumjua Mungu. Kadiri unavyomlilia Mungu, ndivyo nguvu ya Roho Mtakatifu inaachiliwa, inaingia ndani yako. Unashangaa ulikuwa ukiweka mikono juu ya wagonjwa wapone, ghafla wanaanza kupokea uponyaji. Unashangaa kuna vitu ulikuwa ukitamka havitokei, ghafla, kwa sababu umekaa mara nyingi ukamwambia Mungu, ninaomba, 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 ninaomba. Unashangaa ile nguvu inaachiliwa. Oh, ukitamka kitu na vitu wala havihitaji magoti muda mrefu, unatamka tu kinakuwa, kwa sababu anasema nini? Anasema nimewapa uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie na mfano. Yesu alitoka kwenye maombi akamkuta yule baba ambaye alimletea mgonjwa alikuwa anateswa na kifafa kwa muda mrefu. Aliwaleta kwa wanafunzi wake, akawaambia Yesu, ninaomba umponye mwanangu, nimemleta kwa wanafunzi wako muda mrefu, nimemleta, wameshindwa kufanya nini? Kumponya. Yesu akaenda akakemea tu, pepo likamwachia yule kijana akapona. Afu kina Petro akamuuliza Yesu, imekuwaje wewe umetumia muda mfupi? Yesu akamwambia namna hii haiwezekani. Nyaraka nyingine, Injili nyingine inasema ila kwa maombi na kufunga. Yesu alikuwa anatumia muda mrefu kwenye maombi. Wakati yeye anaenda mlimani kuomba, wanafunzi wake wanakula bata. Wakati Yesu anaamka alfajiri kwenda kuomba, kina Petro ndo wanaota ndoto ya tatu. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu.